Bado hatunaye. Yaani haiwezekani katika hali ya kawaida eti huyu msemaji kama kocha wa kwenu bado atabaki, una uhakika huwezi kutuambia taarifa itatolewa, Utokee utuambie pale pale kwamba Fadlu bado yupo, tunaye.
Itatoka rasmi. Tunaye na tunatamba naye.
Kwamba kapumzika lakini si yupo.
Sio tu kapumzika, yaani angetuambia hivi kwa Ahmed, najua mimi angetuambia kocha bado yupo, yupo sana Simba.
No.
Lakini ukiona anakwambia kuna taarifa tutatoa, yaani maana yake kuna majadiliano yanaendelea nyuma ambayo yanakuja baadaye kuleta taarifa kwa umma.
Sure.
Tumefikia makubaliano ya pande zote mbili kuachana na mwalimu Fadlu sio nini na nini. Na kwa nini anawaambia mashabiki wa Spanish?
Hivi nini kina
Yaani kwa nini unawaandaa kisaikolojia wao wavumilivu, watulivu wa Spanish?
Wewe watulivu.
Sasa kipindi hiki
Maana yake ni kwamba uhalisia ulivyo, kuna uwezekano kocha hamna uhakika naye. Na sasa kilichonishangaza na wasaidizi wote.
Wote.
Imagine Simba kwenye benchi la ufundi wana kocha wa viungo anaitwa Rido Baden, yule naye ana maskani pale Afrika Kusini. Kwa hiyo timu basi tufanye hivi, makipa tufanye watafanyishana mazoezi wenyewe kwa wenyewe.
Kuna kocha wa magolikipa na performance analyst.
Haya wachezaji wengine nani anawatrain kuelekea kwenye mechi ya ligi? Kocha gani wa viungo?
Si Matola yupo?
Kocha wa viungo.
Ah, kocha viungo.
Kocha wa viungo katuambia benchi la ufundi lote alipo limeenda South kuenjoy.
I say.
Timu inahitaji kufanya recovery, imetoka kwenye mechi, umesikia ina off hapa.
Safari na safari.
Manake watatoka hapo, wataanza recovery, wana program ya kwanza kujiandaa fitness kwa ajili ya mechi inayokuja. Tofauti unajua ilivyo, mkishafanya pre-season, huku mnapokuja ligi inapoendelea, huwa ni kazi ya kocha wa viungo kutengeneza sharpness na fitness kwa wachezaji.
Sure.
Kwa hiyo kocha wa viungo ameenda kuenjoy, alafu timu ina mechi ya ligi Juma tarehe 25 hapo. Kwangu mimi naona kuna uwezekano mkubwa watu wakaondoka.
Mimi natamani kuuliza kitu kwenu. Kuna